Lo, huna haya. Yaani umelewa tila lila, angali mume wako yupo kitandani. Ama kweli kweli mzee Musa alikosea kuoa. Naomba mniache tafadhali, nimechoka, sina muda wa kubishana na nyinyi. Mzee Musa we, upo bize mwenyewe, unawaulizia wake zako. Yaani hadi huruma. Kama huyu yupo amelewa wala hajitambui. Nilijua tu Fatuma, ndoa hutoiweza, ulipapatika na mali za bwana. Uliniona labda mimi Zai na faidi sana. Kiko wapi? Umeanza kuchoka mapema, yaani kama ni mbio zimeanza kukushinda. Hadi huruma, maskini ya Mungu, mzee wa watu. Haya, uende ukamsalimie mume wako kesho asubuhi. Amwezi kunipangia cha kufanya bwana. Nikiamua naenda hata kumsalimia sasa hivi, kwani nini? Eti mume wangu, nasikia unanitafuta, unataka nini? Yaani nakuuliza unaniitia nini? Nataka kwenda kulala. Usiniangalie hivyo bwana, nimekunywa vibia viwili vitatu tu, nipo sawa kabisa. Vipi, wameshakurudishia kampuni yako? Maana mimi wanaume ambao wana pesa sielewani nao kabisa yani. Wewe unafanya nini hapa? Kwani umekuja huku chumbani sasa hivi? Si tulikuwa moja asubuhi au? Haya, twende sasa. Twende, naomba utoke. Twende bwana. Alafu we mke mkubwa na kumind sana ujue. Yaani na kumind sana. Hebu niache. Twende bwana. Kila kitu kipo sawa kweli. Mbona hivyo? Si huyo Fatma nimemkuta huko chumbani kwa mzee. Hivi unaweza ukaamini? Anavyomuongelesha sasa mzee Musa kwa kejeli. Ila unajua nashindwa kuelewa kabisa, wakati mume wetu anachagua wanawake alikuwa anatumia vigezo gani? Maana siwaoni, sioni hata mmoja akiwa naye kwenye matatizo kama hivi. We usiniambie, ina maana kumbe alipitiliza hadi chumbani kweli? Nilijua tu. Unajua nini mke mkubwa? Fatma ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa muda mrefu sana, namjua vizuri. Kwanza ana tamaa. Aliingia kwenye ndoa akiwa na malengo. Yeah. Aliona labda mimi nafaidi sana. Ni wivu tu, ni mtu ambaye aliamua kuniharibia. Yaani ni rafiki nyoka.
Jamani, habarini za asubuhi. Hi? Sam, kwa nini hamwitikii? Mmeninunia? Mnanuna nini? Yaani nyie mnanichekesha kweli yani. Hata mkinuna lazima niwape mkasa. Kwanza mnaninunia, mimi nimekosa langu lipi? Mimi najitafutia. Natafuta maisha, kumeshaharibika. Utashangaa kesho na kesho kutwa hapa nyumba inauzwa. Wewe unafikiri nitaishije? Kwa hiyo mimi naenda kutafuta zangu kazi. Kama kawaida bwana, si nikaenda pale pabu. We, sijataka hata sawa. Namsubiria meneja. Mara namuona Fatuma huyo. Nakwambia ni anakatika kama amekatwa kichwa. Jamani, huyu mwanamke kwa kudanga. Hivi mzee Musa alitoa wapi wanawake zake? Mwanamke ni anakatika. Mwanamke ni anakimbiza wanaume. Mwanamke ni anaomba bia. Hey! Hivi Zai, huyu shoga yako ulimpata wapi mwenzangu?
Sasa wewe na huyo Fatuma mna tofauti gani? Wote wadangaji. Hivi we Mwanahamisi, Yako wapi mapenzi ambayo ulikuwa unamuonyesha mume wako wakati kabla hajaumwa? Umesahau wewe ulivyokuwa unakipenda kile chumba, ulivyokuwa unakililia kile chumba? Umesahau wewe ulipewa mpaka talaka juu ukarudishwa hapa, lakini leo mume wako anaumwa wiki ya pili leo haujakanyaga huko chumbani. Mume anakuulizia tena na kukumbusha ulivyokuja hapa, ulivyokuwa unajifanya mke mwema. We Mwanahamisi, nilikuwa nakuona we ndo mke wa mzee Musa, ulivyokuwa unajifanya kumpenda na kumpetipeti, lakini sasa hivi kwenye ugonjwa dada, kwenye shida umekimbia. Mume anakuhitaji, badilika, kuna leo na kesho.
He, hivi nyinyi mnanilaumu mimi kwa yapi labda? Mbona mnaongea sana? Mnasahau kwamba mimi inabidi nitafute maisha. Maisha lazima yaendelee. Mume wetu kashafilisika, hana kitu. Kwa hiyo inabidi nipambane, tupambane sisi wake zake ili tumuinue tena. Haya, mnanilaumu tu mimi Mwanahamisi hivi Mwanahamisi vile. Huyo Irene mmemuona? Na yeye alikuwa kwa pabu na vibabu. Mwanamke ni anavuta shisha. Hey. Naomba mniache jamani. Mimi nipo katika kupambana.
Sawa, unapambana mama, unatafuta hiyo pesa, lakini hata dakika 10, dakika 10 nyingi, mbili basi, nenda kwa mume wako kamsalimia na kuulizia.
Haya, nitaenda.
Sio kwenda tu, beba na huo uji kabisa, uende nao ukamnyweshe. Mwanamke, muonyeshe mapenzi mumeo, sio unamtenga kati anaumwa.
Jamani, sitaki mnifunde kabisa. Kama kumfunda, mfundeni Fatma. Hivi nyinyi mmemuona kwanza jana alifika na hali gani? Maana alikuwa amelewa.
Wewe bila kuniweka mdomoni kwako naona huna amani kabisa. Amerudi amelewa. Wewe ulikuwa unafanya nini kwani kule pub? Eh?
Ilo, kwani ni uongo? Si ulirudi umelewa kweli? Si ulienda kulewa wewe? Tena uko unaomba na wanaume bia kule baa. Yaani ulikuwa unajizalilisha, aibu unaona mimi. Hutuamini kama eti jamani.
Kwani ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unakunywa maji au? Yaani umekaa hapo unajisifia, mimi nilikuwa nimeenda kutafuta kazi, kazi za pabu nazo kazi au?
Acha maneno mengi. Uji wapo, bebana nao mpelekee mumeo huko.
Labda nina wazimu. Kwanza hapa nataka nitoke zangu nikatafute supu, maana humu ndani hamna hata uelekeo. Miuji kila siku, miuji kila siku, tumekuwa wafungwa bwana. Du. Haya, ngoja tuone.
Nimekuja kukuuliza utakunywa uji au? Uji wenyewe hata una sukari. Maana nasikia hautaki kabisa kula siku hizi. Mwanahamisi, hiyo ndo salamu kweli? Wewe unataka salamu gani? Kwanza siku zote hizi ulikuwa wapi? Mbona huonekani kabisa? Nipo kutafuta hela baba. Si unajua wewe hauna kitu, apechi ya lolo. Kwa hiyo nahangaika kutafuta kazi ya kufanya ili niweze kujikimu.
Karibu dada, nikusaidie nini? Bila shaka hapa ni kwa mzee Musa. Sisi ni watu wa benki, tunahitaji kuongea naye. Watu wa benki? Kivipi yani? Kwani mnamdai au? Dada, ungeturuhusu tuongee naye. Haya ni baina yetu na yeye, wewe hayakuhusu.